Na unajua pia ni mwalimu wa CRE. Sasa mapenzi na kuwa mwalimu wa CRE mambo tofauti.
Eh. Hebu tuambie inspiration ya kuandika ngoma Maumivu ilikuwa nini?
Okay.
Je, ulikuwa umeachwa ama ni nini?
Inspiration ni heartbreak tu.
Ilikuwaje?
Nani ali heartbreak kijana mdogo mzuri kama wewe jamani?
Imagine sasa ndio kitu nashangaa.
Ehe.
How do you heartbreak mtu kama mimi?
Ilikuwaje? Mi nataka kujua ilikuwaje. How was it mpaka
Okay.
ukasema kwamba mi nakwenda natoa ili goma Maumivu ni nalo?
Yeah, unajua nilikuwa nilidate na mtu. Yeah, she's a Tanzanian.
Ah.
Yeah, sasa alikuja tu akanitoka for no reason. But sasa shida yake ni kuwa ameolewa na bado ana post ule mtoto ananitag, ni kama ananichokoza kitu kaa hiyo.
Mtoto ni wako ama ni wao?
Si wangu.
Oh. Kwa hivyo we oh.
Na sasa akisikia si atajua bado una.
Alisikia, hata alisikia alikuwa leta shida, but nikamshow si wewe, si watu ni wengi bana.
Oh. Nimeona kuna ngoma fulani umetoa pale za ngoma zako ni vibe, by the way, congratulations sana.
Yeah. Yeah. Thank you.
Na mi nataka kujua ile vibe la pale studio huwa ni gani? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana huwa wakienda studio, studio huwa imejaa. Kuna wengine wanapenda kwenda studio peke yao, waende wakatunge muziki peke yao. Wewe upande wako ni vipi? Studio sessions zako zipoje?
Mimi session zangu kwanza hazikai. Mimi huwa nikienda pale nikisikia beat tu naimba. Yeah.
Kuandika?
Kuandika nikipenda kuandika naandika, nisipopenda siandiki.
Oh.
Yeah.
So it means ukienda studio tayari huwa ushapanga tayari kila kitu ambacho unataka kufanya.
Nikisikia tu ngoma kuna venye tu na adapt tu na message. Na kuna creativity tu haraka haraka na natoa.
Okay.
Yeah. I think there is a song ambayo nilimtaja Ruby.
Oh. Eti eh?
Hiyo ngoma.
Ala,
Ruby mwenyewe hana habari.
sina habari.
Inaitwa Fall. I think
Paul. Haya.
nilienda tu na msanii alinipigia akanishow nataka tufanye collab.
Ehe.
Nikamuuliza studio ni wapi, akanishow mtu hapa kwa Tokale, akamwambia pale ni nyumbani. So nilifika pale nikasikiza ngoma. So nikaanza kusema but siku hizi watu wanalewa sana, lakini kuna watu pia wanalewa na mapenzi, wengine wanalewa na pombe. So nikaanza tu kipiga mistari ya Kigiriama pale, naanza uchinache, uchiwache na kasura kazure rubikache.
Okay.
Oh, wow.
Yeah, so ndo nikaimba after kama 5 minutes nilikuwa nishamaliza kurecord.
Okay.
Yeah.
So unajaribu kuniambia kwamba we studio session zako hupendi kuwa na watu wengi pale ndani ya studio?
Hiyo time by the way kulikuwa na watu wengi. Hata I think Echo alikuwa, kulikuwa na wasanii kadhaa.
Na ni jambo ambalo unalipenda ama sometimes unataka kupiga show tu peke yako?
Okay, napenda kukiwa na wasanii kwa sababu pia wanaweza toa idea.
Yeah.
Hata kama hiyo ngoma kulikuwa na wasanii wakatoa idea fulani za chorus.
Okay.
Kwa sababu msanii mwenyewe alikuwa amefika pale, but chorus kidogo ilikuwa inakaa kubwa sana.
Inampiga chenga.
Unajua sasa hii chorus kubwa sana pia hazifai kwa hii.
Oh.
Yeah.
Okay.
So at least wale wasanii wakasaidia idea fulani pale.
Okay.
Huwa ni poa.
Ndoto yako ya usanii ni kuenda global, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nataka utuambie ili msanii kufika international ni vigezo gani ambavyo anafaa kuzingatia?
Yeah. Kitu cha kwanza msanii unafaa kuzingatia ili ufike the global market kwanza. Wasanii waga wanapenda kuongea mingi, but kitu ya kwanza ni hiyo knowledge. Hiyo knowledge ya music kwanza uwe nayo.
Ndio. Ndio.
Ujue knowledge ya music. Secondly ni content yako. Kwa sababu kuna content pia haizi enda globally. Unaweza fanya content ishike tu Kilifi, but mtu wa nje ya Kilifi akose kuelewa, unaona?
Yeah. Very true.
Kitu kingine pia ni branding. Unajua pia kwenda global, hata ukituma kama unataka nomination za Grammy, wataangalia brand yako iko vipi.
Yeah.
Unakuta wakiona brand yako iko down hawezi kunominate.
Okay.
So branding ya msanii, content unafanya, na hata language pia ni muhimu.
Oh.
Mimi naambia, yeah, watu wao wanabisha wanasema oh, kizungu haimaanishi unaenda international. But ukiangalia hizo abroad, hakuna mtu atasikiza huko Kiswahili. Hata kama
Okay.
Yeah.
utapiga Kiswahili yako, but at least mix, mix, mix.
Okay.
Mix, mix, at least hata kama mzungu hata asikia ile nakupenda, akisikia I love you atajua naweza sikiza.
Okay.
Yeah.
Na labda tu nije katika lile swala zima la marketing ambalo tunazungumzia.
Yeah.
Tayari kufikia sasa mitandao yako ya kijamii na social media platforms ambazo unapost ngoma zako zinakuwekea hela. Kwa kifupi, yani muziki unakulipa?
Zinaniwekea muziki unanilipa sincerely.
Okay.
Okay.
Yeah.
Unakulipa.
Yeah.
Na hizi juhudi zimekuwaje? Zimekuwaje mpaka imefikia hapo? Because kuna wasanii wengine sasa hivi wapo kwenye game zaidi ya miaka 6 na kipato hawapati. Wewe juhudi zako zimekuwaje?
Okay, kitu cha kwanza msanii, Game pia iko tricky. So before hata ufanye kitu, learn kwanza, unafaa kulearn what you should do. Kwa sababu kama YouTube kuna wasanii tu wanatoa ngoma leo mpaka next year. Ushaangalia YouTube ili kulipe unafaa kufanya nini kwanza? YouTube ili kulipe unafaa kutoa ngoma in 3 months, unafaa umeupload. Before ziishe upload nyingine. Sasa unapata msanii ametoa video kali sahi, but anatoa video kali next year December. Sasa hata hiyo sheria ya YouTube tayari inamtoa nje.
Okay.
Unakuta.
Oh.
So before hata uingie kwa music unafaa kujua nafaa kufanya nini ndio nikuwe monetized. Kama ni Facebook, ili nikuwe monetized ni nikuwe eligible ku ad, nafaa nifanye nini? Account yangu inafaa iwe na followers wangapi? Nafaa nipost nini? Unaona? Sasa kuna watu tu wanakuja tu kwa industry wanaingia, hajui. Yeye akishatoa ngoma, akisema ngoma ni kali, anajua tayari mimi ni msanii. But how are you going to earn from that?
Okay.
Hiyo kitu watu wana fail. Yeah.
Nilikuwa nimemsikia Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz anasema kwamba hakuna hit song, ngoma yoyote inaweza kupenya, cha msingi uiwekezee.
Yeah. Yeah.
Vipi we unazungumziaje na kauli yake?
Okay. Yeye ako kivyake naweza sema ako sawa kwa sababu wao wanawekeza sana kwa music. But mimi nitakwambia tu a hit song hata si lazima uwekeze sana. Kama ni hit song. Kama ni hit song, tuseme kwa mfano wa Mlambezi, mfano tu. Wajua Mlambezi ilitoka kwa watu wenye hata ni kwa hawajapata foundation kubwa. But ngoma ikiingia kwa akili kwa sababu iko too simple. Sasa unakuta kwa mfano hata Sallam SK mwenye anasema hit song ukiwekeza inaenda.
Okay.
Hata ukiangalia Diamond venye anaenda saizi venye alikuwa anaenda kitambo. Kwa sababu sasa hii content Diamond anapiga haziko deep kushinda zile za kwanza.
Yeah.
Kitambo alikuwa anapiga content za vibe.
Utunzi wenyewe.
Utunzi ulikuwa. But sasa amejiingiza kwa mapiano sana na Kiswahili na mtu wa nje. So unakuta sasa wana invest sana kuliko vile wana earn sana.
Okay.
Ule ndio kweli tu tuseme.
Okay.
But hit song lazima pia nayo uzingatie vigezo vya hit song.
Okay.
Sema hata natoa ngoma mbovu ni na natoa ngoma mbovu ni invest nayo niende.
Niekeze.
Watu wataisikiza but mtu hatarudi.
Okay.
Yeah.
Na kwa swala zima la kiki, unajua watu wanafanya kiki nyingi sana.
Yeah.
By the way, Ruby ni manager wa wasanii. Ruby.
Oh, sia.
Yule msanii una manager anaitwa nani? Timatsi. Ruby.
Wengi sana, sijui unataka kusikia yupi.
Ruby una manage Timatsi, una manage nani?
Timati, Trili,
Ehe.
Oh.
Magwaya.
Haya. Sasa Ruby Kache ni manager, ana manage Timatsi na Trili. Vipi kwa nini sijaona katika mitandao yako sana ukijihusisha na ma TikTokers, kama vile mfano mzuri Trili, Trilionea siku hizi naye ni mwigizaji kabisa.
Yeah, namuona.
Unaona?
Yeah.
Hivi we kwa nini hujajihusisha na hawa ma TikTokers kina Nyevu Fondo, kina Hams Munga, kuhakikisha kwamba unachangamsha changamsha game, unatafuta kiki kiki, ama we sio mambo yako?
Ah, kila kitu na time yake. Mimi wanasema kila kitu na time yake kwa sababu kuna time nimejaribu kuapproach, lakini kuna vile sasa unajua kama brand yako hawajajua, kuna vile wanakuchukulia huyu hapana. Sasa huwa anasema acha nijenge kwanza foundation yangu.
Jenga jina kwanza.
Wakiniona itakuwa rahisi ku approach. Yeah.
Okay.
Usijaribu kusema ni mimi ulini approach siku moja.
Lakini
Mimi simu zangu ziko na manager.
ngoja kwanza. Mimi hebu nitajie kati ya wale ma TikTokers maybe ma influencers ambao ulijaribu kuwatafuta wakakulenga au kushika simu zako.
Sio
Angalia, usiogope. Usiogope, twende nalo, nitajie.
sioni kama ni poa. Unajua kuna leo na kesho.
Sema, si umenita, unaona ameni expose alafu sasa anashindwa.
Hebu
Kwanza ni Ruby.
Ah, wacha we.
wa pili. Kwa hivyo Ruby huwa unamtafuta shiki simu zako.
Ruby nilishamtafuta, nilimtafuta mara ya kwanza I think. Unajua Ruby anazima asahau kwa sababu ana mambo mengi.
Ehe.
But nilimtafuta, nafikiri tuliongea tu kidogo then nafikiri wanachange namba sijui ama
Thank you.
Oh.
iliendaje.
Na mwingine ambaye ulijaribu kufuatilia?
Kuna huyo anajiita Sidibaya. I think Sidibaya hata tuliongea then no, tuliongea akaniitisha demands zake then nikawa sasa after hapo sasa tufanye kazi.
Ehe. Wakakulenga. Ehe. Ehe.
Hakushika simu tena.
Oh, ulifika bei ukimtafuta apokee simu.
Hakufika bei nayo ni kitu rahisi kwangu. Sasa shida ni
Hebu nitafute tena, hebu tufike bei sasa. Eh?
Mwingine
Ai, kuna mwingine pia hata juzi ndo tumemeet na kijana mwingine hapa, sijui kama ashajulikana sana but anashikana na Hamsi Mungu, anajiita Don Giggs.
Okay.
Don Giggs huyu atakuwa anawafahamu huyu.
Kijana mwingine hivi machachari.
Ehe.
Yeah, okay.
Alinipata hapo Mnarani tukavibe na yeye.
Okay.
Tukapanga vile tutaanza kufanya content. Mpaka akaniambia sasa nitakuconnect na hawa watu. Mimi nawajua, nikamwambia fresh.
Ehe.
But mimi huwa kitu tu najua ni kwamba kuna right time.
Sasa mimi naweza nikakwambia bwana Nice Williams,
Kabisa.
Si huwa sina shida ati mtu akinilenga najua
muda umefika. Mimi naona muda umefika kwa sababu leo hapa studio huondoki Bila kufanya kitu na Ruby. Si ndio?
Si ndio?
Na Ruby mpe support.
Nitampa.
Mpe support.
Because to be honest, mimi sikumbuki hata kama tushaiongea na yeye.
Haizi kumbuka.
Ndio.
Sikumbuki. Alafu pia niko na mambo mengi, alafu saa zingine manager wangu ndo ako na hii business number.
Lakini mimi kitu kimoja mimi ninachojua kuhusu Ruby, Ruby ni mtu ambaye Mungu amemjalia na roho nzuri sana.
Ni hivyo.
Na unajua Ruby mara nyingi watu huwa haitishi milungula.
Wacha nikukumbushe, maybe atakumbuka. Kuna time ulinicall ukiwa na Chims. Siko nakumbuka.
Chims.
Ulinicall alafu nikakucall back.
Oh, Ilikuwa niende jaribuni.
Nakumbuka?
Ulikuwa uende jaribuni.
Yeah, oh,
Yeah, that was the second time sasa.
Haya.
Oh.
Bwana, tunakwenda kupiga tama la maji kidogo, alafu tupate mionzi pale.
Second time.
Mionzi si ndio cappuccino? Tupate mionzi alafu tutakuwa tunadumu kwa pamoja. Lakini kama una swali lolote kwa bwana Nice Williams, nambari yetu ya simu iko wazi 01
04111000.
Asante sana.
Unasikiliza Coco FM. Tunapatikana mitandaoni ya kijamii.